Ni ziara ya kwanza ya mwenyekiti wa bodi ya wadhamini TANAPA Jenerali mstaafu George Waitara ambaye ametembelea hifadhi ya taifa ya Saadani ili kujionea maboresho yaliyopo katika hifadhi hii ikiwemo maboresho ya barabara, uwanja wa ndege pamoja na sehemu ya kupumzikia watalii. Hii yote imetokana na fedha ambazo wamepatiwa za COVID-19 zaidi ya bilioni 1 katika hifadhi hii. Jenerali mstaafu George Waitara amekuja kutembelea maboresho hayo na hivyo ametoa kauli baada ya kuona maboresho yaliyokuwepo katika hifadhi hii ya Saadani.
Kwa hapa Saadani mimi nimpongeze sana muhifadhi wa Saadani. Maelezo yake yanaonesha jinsi anavyochangamkia kuiendeleza hifadhi ya Saadani. Nikupongeze sana, najua umesema na changamoto lakini ukawa unaniambia na malengo. Kuna wengine anazungumza changamoto, anategemea mtu mwingine amsaidie kutanzua. Yeye kaishayasema na hayo yote tunayafahamu kama walivyosema wengine. Sasa sisi tutaka kuona kama mko tayari kufanya kazi hizo. Na lengo kubwa ni hilo kwamba na Saadani ijikwamue, itoke katika utegemezi. Kama alivyosema kamishna wa hifadhi, ziko huku kaskazini huku ndio zilikuwa zinategemewa, mnachangiwa. Lakini vivutio vyote hivi tunashindwa kuviendeleza, tukahamasisha ili tuweze kupata watalii, tuweze kujitegemea. Na Saadani kama ulivyosema mwenyewe ni hifadhi ya kipekee, inaishia baharini, hakuna nyingine inaishia baharini. Nadhani ujangili sasa hatuusikii. Tuendeleze juhudi zile zile kudhibiti ujangili. Sasa hivi badala ya ujangili nafikiri kuna uhalifu, uhalifu wa aina nyingine, na tusikubali maeneo yetu yakatumika kwa uhalifu wa aina yoyote ile, wa aina yoyote ile. Kuna hata wahamiaji haramu wanaweza kuwa wanajificha humu kwenye mapori haya, wanapita. Huo ni uhalifu. Na wapongezeni, mliwafichua wengine, sijui walikuwa sijui wakati gani walikamatwa. Kwa hiyo hii inaonyesha kwamba wanalenga njia zao humu humu kwenye hifadhi, alafu wanaibukia sijui wapi huko. Sasa tunashangaa wamepita wapi. Kwa hiyo na watu wetu wale waendelee kuwa vigilant, kujua ni nani anafanya hiyo biashara. Tunamalizana nao, tuwapeleke, tuwashitaki, tuwafanye nini ili maeneo yetu yasitumike kwa uhalifu. Hata hapo kuna watu mikoko hiyo huko, kuna wanapitisha bidhaa humo, nako muwe macho, pengine hata zile haramu zinapita huko, lakini sijasikia hilo. Lakini kuna wahalifu wananyemelea, wakiona mmelala watakuja. Mkiwa macho wataambizana, hawapiti hapa. Na mimi najua mko macho. Na kamishna wa hifadhi ameshanihakikishia kila linalofanyika, kila wanaofanyika tuko mbele. Muendelee hivyo hivyo. Ni lazima tulinde mali asili zetu hizi. Fedha hizi mlizopewa, mzisimamie. Mzisimamie vizuri sana. Na mkisimamia vizuri sana ndio mnajihakikishia kuongezewa nyingine. Kwa hili msilifanyie mzaha yeyote ambaye atakwenda kinyume na taratibu. Kamishna wa kanda, sasa kama utambeba mgongoni utafanya nini mimi sijui. Lakini mwenyewe umeshasema. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo ni lazima tuyasimamie kikamilifu.
Hapa kuna sites kadhaa ambazo wawekezaji wana nafasi ya kuja kuwekeza. Kuna zaidi ya sites kama 8 ziko hapa ambazo watu wana nafasi ya kujenga mahoteli. Kwa hiyo sasa ni watu tu kuwahamasisha kwamba jamani, mkijenga loji Saadani inalipa, kwa sababu kuna fununu, kuna dalili tayari kwamba Kuna soko kubwa la hii miji jirani na pia kuna soko tarajiwa la Zanzibar kuja kutembelea Saadani. Kwa hiyo watu wakiweza kuwekeza lodges humu ndani ni fursa pekee ya uhakika ya wao kufanya biashara. Kama nilivyosema, weekend zote sisi huwa tunajaza, hata kama sio full, lakini 80% mpaka 90%. Kwa hiyo na ni mwaka mzima, tofauti na sehemu zingine hizo ambazo ziko nje ya miji ambazo wanasubiri tu high season. Sisi kila weekend ni high season.
Makusudi ya kuja hapa ni kuangalia pia mojawapo ya kazi za miradi ya maendeleo inayoendelea hapa. Mradi huu ni barabara ya zaidi ya kilomita 30 ambayo inafadhiliwa na fedha zilizotolewa na Mheshimiwa Rais kwa nafuu ya Uviko 19. Kwa hiyo hii barabara ni muhimu sana na ni sehemu ya barabara inayotumika kwa shughuli za utalii katika hifadhi hii ya Saadani. Kwa hiyo kama mnavyoona barabara imeanza kufunguliwa na hapa nyuma mnaona mitambo. Kwa ujumla mradi huu pamoja na ule tuliotoka ule wa kiwanja cha ndege, jumla yake itakuwa ni bilioni 1. Hiyo ni dhahiri kama mlivyoona pale, tutakuwa na eneo la maegesho ya ndege na pale mmeona ndege ambazo zingine zimepaki pale. Kwa Saadani kuwa karibu na Zanzibar, hili ni eneo ambalo sehemu kubwa ndege nyingi pamoja na zingine zinatoka maeneo mengine Tanzania kwenye hifadhi zingine, lakini ndege nyingi ambazo zinakuja kwa sasa hivi, na kwa kukamilika kwa ukarabati wa kile kiwanja na yale maegesho, tunatarajia wageni wengi watafika hifadhi ya Saadani kutokea Zanzibar.
Na upekee uliopo katika hifadhi hii ya Saadani ni kuwepo na bahari ya Hindi ambayo imekutana ana kwa ana na mbuga ya wanyama. Kutoka hapa katika hifadhi hii ya Saadani, mimi ni Ibrahim Kunoga, Global TV.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.